Silipwi na mtu yoyote na hakuna kiongozi wa Simba anayenijua.
Kwa nini tunaruhusu kufungwa?
Napambana mwenyewe na maisha yangu na nakata tiketi VIP, nanunua jezi za Simba.
Tungefungwa hata na timu nyingine.
Mpaka sasa hivi jezi zote za Simba tunazo, au sio? Hakuna kiongozi wa Simba leo anayetupa jezi. Kiukweli lazima tuseme na tunasimama katika haki. Wachezaji wa Simba ni wavivu, hawapambani.
Hawajitumi. Yaani unajua kuna namna kujituma. Watu wanajituma, wajitume.
Unakuja kuangalia kwenye kikosi cha Simba, mchezaji anajituma tu Kibu Denis.
Kibu Denis labda na Saido Ntibazonkiza.
Wote waliobaki wote wajinga tu. Sasa kuna nini?
Watu wanatembea wanacheza mpira slow slow.
Wote kuna nini hapa?
Hapo ukishakutana na Yanga timu kubwa.
Angalia leo hii Max Nzengeli, Pacome Zouzoua amejitafutia umaarufu ndani ya Simba.
Wapo sasa.
Aziz Ki kashajitengenezea jina kwamba kila siku unapokutana nao na wafunga.
Wewe Aziz Ki unamzungumziaje ukiingia mtaani?
Ndio nini sasa?
Hizi dharau.
Mpira huu ni maisha ya watu kaka, kama hivi unavyoona.
Timu iangalie. Sisi tunaumia, tumeacha shughuli zetu. Kwani leo mimi ningeshindwa kwenda kanisani nikazidi kuomba nikakesha kanisani nikatoka mvua imenyesha. Mbona leo nimeshindwa, nimekuja asubuhi hapa.
Tumeshindwa kwenda ibadani, eh?
Nimeshindwa kwenda hata ibadani. Leo hii tunakuja kufungwa tano. Turuhusu kufungwa tano hata bado turuhusu kufungwa hata na Namungo na timu nyingine. Sio Yanga. Hizi ni dharau. Hapa wametengeneza historia ya kutufunga si goli tano. Umeona? Kwa nini turuhusu? Alafu Simba iko kwenye nafasi nzuri. Simba ni ile Simba ambayo tangu ianze ligi haijapoteza. Tunakuja kupoteza kwa goli tano. Kweli? Hizi si dharau hizi.
Sasa hapa ndo wale ambao tunawaambia sisi mashabiki wa Simba hakuna mamluki, tunaumia. Mimi sikufichi. Kwa yoyote shabiki ambaye anahisi sisi mamluki, hakuna mamluki hapa. Leo hii tukizungumza ukweli unaonekana wewe ni mamluki. Sisi hatulipi ndani ya Simba Sports Club, lakini sisi tuna kila kigezo, hata mkihitaji sisi tuwaoneshe, tunaweza kuwaonesha. Sisi ni wanachama wa Simba na sisi ni mashabiki wa Simba. Sisi tunaumia. Sisi sio kufungwa goli 5 blaza. Tumetoka kutoka sare na National Ahli Misri. Hakuna timu ambayo imepata sare pale zaidi ya Mamelodi juzi. Sisi Simba leo hii
Una kitu gani cha kuambia wachezaji wa Simba?
wachezaji wa Simba kuanzia sasa hivi ni wavivu. Hiyo ndo kauli yetu, kwa sababu haiwezekani kila siku tunawasifia Yanga. Kwa nini? Sisi tunasifia Yanga kwa sababu tunaona, umeona Yanga wanapambana blaza.
Wajitume.
Mimi sikufichi, wewe mwenyewe nadhani umeona goli 5 sio masiala kwenye dabi, ni aibu. Yaani hii hapo imetukumbusha sisi 2012 tunafunga goli 5, si kama sikosei.
Kwa maana historia imejirudia tena.
Hii story imejirudia. Halafu kingine, siku nyingine wasirudie kumweka mchezaji mgeni rasmi kwenye dabi. Ni wamekosea.
Kwa hiyo kumweka Kibu Denis ndo inafanyisha ya kufungwa.
Mimi hii hapa lazima iende hata kwa uongozi. Kumweka Kibu Denis mgeni rasmi ni dharau kubwa ndani ya dabi. Kwa sababu wale wachezaji wa Yanga, mimi sikufichi, mimi nitaendelea kubaki kwenye ndani ya kumsikiliza msemaji wa Young Africans Bwana Haji Sunday Manara. Yule mwamba hata kama licha na kufungiwa, lakini yule mwamba ana kitu ndani yake blaza ambacho kipo kinaishi. Kwa sababu Kibu Denis ni mgeni rasmi ndio, hatukatai, lakini sio kwenye dabi, hairuhusiwi. Kwa sababu zile video zinatumwa kwenye wachezaji, wale wachezaji wanaona blaza. Cheki, angalia wachezaji walivyotuadhibu. Na kutajia mpaka sasa hivi hakuna mchezaji wa Yanga aliyefunga goli 2, wote wamefunga goli moja moja. Ni kwa nini? Video zile wameziona za
Kama sio kwenda kuleteana dhahama ya kuja kurudisha goli 5. Kama sio kuletea dhahama kurudisha goli 5 ndio hii inakuja.
Miaka hii ya hivi karibuni nyinyi mmekuwa mamasta wa dabi, leo tunashuhudia goli 4, shida ni nini?
Mimi nasema hivi, shida ni kwamba kocha wetu hajui kwenda na muda. Wewe huwezi kumwacha Saido muda wote, huwezi kumwacha Baleke muda wote. Muda wote unang'ang'ania wa nini? Unaona kaza performance yao leo haiko vizuri. Watoe hao watu, waingize watu wengine, wakina Moses Phiri wako nje. Kwa nini usifanye mambo kama hayo? Leo nakwambia hivi, kocha ajitathmini. Sisi ni watu wa kuvumilia sana. Uvumilivu kwa leo umetushinda. Uvumilivu umetushinda kabisa, hatutaki uvumilivu wa namna hiyo.
Lakini Sako, hivi karibuni mlikuwa mnasema wanaosema Robertinho ondoke ni watu wa Yanga sio Simba. Leo wewe unasema haya maneno haya.
Mimi leo nasema hivyo kwa sababu gani? Nilichokishuhudia leo uwanja wa mpira hapa, uwanja wa Lupaso hapa, sio kile ambacho nilikuwa nakitegemea mimi, kwa sababu haiwezekani wewe kocha unakuwa mzito kama umebeba mawe miguuni wa kubadilisha wachezaji bana. Kwa kubadilisha wachezaji. Wachezaji mdogo unajua kabisa Saido hayuko mchezoni, Baleke hayuko mchezoni, analukaluka tu, kashatoka Kibu. Leo unaacha goli 4, wewe mpaka sasa hivi goli 4 umeshafungwa, sasa kaja Zahama kufunga goli 5 sasa.
Kwa hiyo sasa kusema Robertinho ni master, Robertinho tuseme kwamba sio master.
Apeleke master yake huko Brazil. Hatutaki tena.
Vipi sasa safari ya ubingwa ipo?
Ubingwa tutachukua, sio kufungwa na Yanga ndio ubingwa tumekosa. Tuna kipolo mechi sawa sawa. Tuna kipolo cha mechi nyingine ambayo sisi tunataka kucheza na Mashujaa. Kwa hiyo tuna imani kwamba tukipata na Mashujaa tutakuwa point sawa sawa. Mimi nasemaje, kwa mtindo huu Robertinho hatuachi, hatuachi, hatuachi.
Lakini sasa goli 4 ni nyingi sana kufungwa na mtani.
Robertinho anachelewa kupanga kunani kufanya sabu.
Hapana.
Nini?
Hapana.
Sisi ndio tunajua.
Hapana, wewe hujui, unajua ungekuwa huku.
Sawa. Hakuna kitu kama hivyo.
Wewe hujui kitu.
Haiwezekani, muda tunashinda kila siku.
Wewe hujui kitu.
Leo tunakuja kufungwa goli nne. Mambo gani hayo bwana?
Wewe hujui kitu. Kuna kitu tunataka tuseme.
Huko kuna huko mambo yanaendelea.
Kuna kitu tunataka tuseme.
Nasema hivi, kwa mpira tuliokuwa nao sisi lazima kwanza tumshtue Robertinho ajue kwamba sisi tunaenda wapi.
Sawa. Kuna kitu tunataka kusema.
Haiwezekani kwanza kufungwa goli nne timu kubwa kama Simba, umecheza na Al Ahly, umetoa suluhu mbili mara mbili. Leo unakuja kufungwa na Yanga goli nne. Mambo gani hayo?
Lakini msimu huu mlisema mmesajili vizuri sana. Vipi sasa usajili wenu wakina Onana?
Usajili ni mzuri. Mimi sielewi ni nini wanakwama wachezaji pamoja na benchi zima la ufundi. Mimi sielewi ni kwa sababu gani. Jamani, tunasema hivi, Robertinho ajitathmini sana, ajitathmini sana. Sisi tuna mioyo ya kuja uwanjani, tunatembea na timu popote inapoenda. Kwa timu kama hii, kwa mtindo kama huu, hatutaonekana uwanjani kwa sababu sisi wenyewe tuna hasira. Haiwezekani.
Pole sana bwana, pole sana.
Asante, nashukuru.
Usingizi utaupata leo.
Utapatia wapi usingizi goli tano? Mimi na watu huko wananitegemea. Huko sielewi kwamba kutakuwaje mpaka sasa hivi. Huko mtaani wanavyonisubiria mimi sijui nitapitia wapi, nitapita njia gani. Inabidi nikae hapa mpaka saa 8 usiku nirudi nyumbani.
Lakini vipi kiwango cha mtani wako sasa umekionaje?
Ishawashwa.
Kiwango ni kizuri, kiwango ni kizuri, ameonyesha kiwango kizuri. Unapopata goli 4, 3 mpaka 4 una kiwango kizuri. Sisi hatuna kiwango kizuri. Wewe unamweka Manula injury miezi 6. Leo unakuja kumuingiza Manula. Katoka kwenye injury, hana match fitness yoyote. Hana fitness yoyote. Kwa nini unamuingiza Manula? Hana fitness yoyote ya golikipa. Hajacheza mechi hata moja. Kwa nini unakuja kumuingiza Manula aje kucheza mechi ya leo? Dabi kubwa kama leo. Mambo kama haya tunakuja kuzalilishana hapo, tunazalilishwa na Yanga sisi. Sisi wa kuzalilishwa na Yanga.
Upande wa Simba.
Sikia huko.
Oh, hamna shida.
Pole sana.
5 hamna shida.
Vipi sasa? Hamsa tano mkono.
Mkono hiyo.
Sisi tulishawahi kuwapiga mkono, hamna shida. Mimi
Huko Zuzu akashindilia wa mwisho.
Umesikia bro?
sawa, nashukuru, nashukuru.
Umesikia bro?
Mimi nasemaje?
Hata wa madereva wenu hawa.
Hii ya leo hii kwa kweli siwezi kulala usingizi kwa mtindo kama huu. Kwa sababu gani? Huwezi kufungwa goli 5, 4 mpaka 5 ukafungwa wewe timu kubwa uliocheza na Al Ahly. Tunaosema kwamba ni timu kubwa. Leo unakuja kufungwa timu 5 bana. Mambo gani hayo?
Eh bwana, mimi nikutakie pole sana bwana, pole sana.